Naam, mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, tupo maeneo fulani hivi yametulia, maeneo adhimu kabisa. Ukisikia neno adhimu, manake tunazungumza na mtu adhimu, mtu ghali katika tasnia yetu ya habari. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, man of the match. Nipo na ndugu yangu kabisa Chris Pacha akiwa anatung'arisha vizuri kabisa. Nipo na Nazareth Upete, mchambuzi pia ni mtangazaji ghali kabisa kutoka katika shirika la utangazaji Tanzania TBC FM. Nazareth Upete, habari yako bwana?
Shwari, kwema.
Bwana kwema, tumekuvamia leo hii mapema kabisa hapa maeneo yako ya kazi ili tuzungumze masuala ya kimpira, masuala mawili matatu kuelekea katika mitanange hii weekend hii kuanzia kesho na kesho kutwa. Nafikiri kutakuwa na mitanange mikubwa kabisa ya timu zetu za hapa Tanzania ambazo zinazowakilisha klabu bingwa. Tunaanza na michezo hii. Kwa upande wako wewe, mpaka sasa hivi unaona kitu gani kinaelekea kufanyika katika hizi timu zetu mbili, kwa sababu baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa. Wewe kwa upande wako kama mchambuzi unaona kitu gani? Unaona hatuwezi kufika mbali au unaona nini hapo mbele?
Mara nyingi anayekata tamaa sio mtu wa mpira. Mara nyingi ni I'm sorry kutumia ile neno, lakini mara nyingi ni mshangiliaji. Shabiki huwa haijaisha mpaka ishe. Shabiki huwa anasimama na timu yake kwa nyakati zote, whether ni nyakati ngumu ama nyakati za kawaida. Na we must understand that it's a football. Sometimes mpira wa miguu haukupi tu unachokitaka, ila unakupa zaidi ya kile ambacho unakifikiria. Kwa hiyo ni muhimu kuheshimu sana nyakati. Leo hii kwenye michuano ambayo timu moja tu ndio ina alama 6 kwenye mechi mbili, michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, timu nyingine zote 15 hakuna iliyofikisha alama 6. Nawezaje kuikatia tamaa timu ambayo labda ina alama 1 ama ina alama 2? Ni kitu ambacho hakiwezi kuingia kwenye akili kwa sababu it's a different of a single game. Mechi moja ambayo wakicheza kwa ufanisi inaweza ikawafanya wakafika nafasi ya pili ama nafasi ya, kwa Simba ikamfanya mpaka akafika nafasi ya kwanza kutegemea na matokeo ya opponent. So definitely bado kuna nafasi ya kuweza kucompete na sioni kwa nini watu wanakata tamaa mapema hivyo. Kwa performance wise, lakini pia kwa namna ya matokeo yalivyo na msimamo jinsi ulivyo.
Kwenye hizi timu mbili sasa, kwa sababu tunaelekea kucheza kesho, inacheza moja, nyingine inacheza kesho kutwa. Wewe kwa upande wako unaona labda at least nani, Benchika au Gamondi ambaye anaweza akapiga hatua zaidi?
Wote bado nafasi yao ipo wazi sana, na nafasi yao ipo wazi kwa sababu kila kitu kina, yani football sio mchezo wa kujificha. Football ni mchezo ulio wazi sana. Kila mmoja ana uwezo wa kuona na kutoa maoni yake, lakini hayawezi kuwa tactical kama ambavyo pengine labda mtu ambaye ameingia darasani ni expert wa football anaweza kawa anayatoa. Ndio maana mimi nikasema tukitumia reference ya performance ya timu zote mbili bado inawezekana kabisa kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu Simba anaenda kucheza na Wydad katika wakati ambao Simba ameanza kuamka, anaenda kabiliana na Wydad ambayo nayo ina mkakati mzito wa kuweza kushinda. Simba amekuwa akifanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani. What if akashinda mechi zake zilizosalia kwenye uwanja wa nyumbani, akafikisha, maana kuna kuwa na alama 6, akafikisha alama 8, akatafuta sare moja tu ya away akapata alama 9, na bado inawezekana kama akapata sare away kwa Jwaneng means ana uwezo pia wa kuja kutafuta sare nyingine ama ana uwezo pia wa kushinda nyumbani. The same kwa Young Africans, hakuwa na mechi mbaya dhidi ya Al Ahly, lakini pia hakuwa na mechi mbaya dhidi ya CR Belouizdad. So unawezaje kumkatia tamaa kirahisi hivyo Young Africans? Kwangu bado ni mapema sana na ni ngumu kuweza kuwakatia tamaa kwa sababu it's a dedicated game, it's a daily game, na football is always a different game. Sio mechi, si mchezo ambao maoni yako tu ama mtazamo wako peke yake unaweza kaamua mechi yenyewe. Kuna wakati ambao unahitaji kwenda beyond ama unaenda extra kwenye ule mtazamo wa kawaida. Ndio maana ni crazy feelings kwamba uamini kwamba Yanga na Simba wameshaondoka kwenye michuano hii. Bado ni mapema sana. Wote wanayo nafasi sawa.
Sawa, wote wana nafasi. Bwana Upete, wewe unahisi kitu gani kimeonekana kwa Yanga mpaka muda mfupi uliopita tumeona CAF imetoa taarifa kwamba Yanga imetolewa katika kinyang'anyiro cha tuzo. Wewe umeona kitu gani au unaweza ukafafanua kipi hapo?
Hakuna maajabu kwa sababu walikuwepo kwenye tano bora na wameshafika eneo ambalo walikuwa lazima wapatikane watu watatu. Sasa kama ilikuwa lazima wapatikane watu watatu, vigezo vilikuwa wazi, walioenda wana nini?
Wana kipi ambacho kimewapeleka pale? Mamelodi Sundowns aliishia nusu fainali ya CAF Champions League. USM Alger aliyebeba ubingwa wa Confederation ametolewa na Young Africans. Manake michuano ambayo imetoa points nyingi ni michuano ya Champions League kuliko ya Confederation Cup. Kwa hiyo kwa taratibu za kawaida you will expect kwamba kigezo kilichoangaliwa ni performance kwenye Champions League ambayo ni michuano kwa CAF ndo kama michuano mama ama michuano mikubwa kwa upande wa ngazi ya vilabu. Hakuwa na nafasi nyingine tofauti na hiyo. Young Africans ameondoshwa kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini bado haibadilishi kwamba last season alikuwa bora, aliperform kwenye kiwango cha juu. Kuingia tu tano bora sio masiara. Timu nyingi sana zilifika mpaka nusu finali, robo finali ya Champions League, lakini hazikufanikiwa kuingia kwenye zile tano bora. Kwa hiyo I do think ni kitu cha kawaida na ni kitu ambacho na expect.
Na kuhusiana na Abdelhak Benchikha kuingia katika makocha bora wale watatu bora, unahisi Simba Sport Club watakuwa wamelamba dume zaidi kwa hiyo taarifa?
Yeah, sio sasa hiyo sio issue ya Simba kwa sababu kilichompeleka pale sio performance ya Simba. Yupo Simba kwa wakati uliopo, lakini kilichompeleka pale ni performance yake kwa na USM Alger. Kwa hiyo I do believe ni proud kwa Simba kuwa na mwalimu kama yule, lakini haiwezi kuathiri kwamba sasa tuseme ndo Simba basi hapa sasa ndo wamepata baada ya yeye kuingia tatu bora. Simba walishampata kocha bora tangu walivyoanza kumpata mwalimu Abdelhak Benchikha, na kinachosalia ni execution ama ni mwendelezo tu wa kile ambacho ametoka nacho kule. Execution kwa maana ya kutenda kile alichokitenda kwa wana USM Alger. Sasa huku yupo kwenye level ya CAF Champions League, yupo kwenye timu ya Simba, anapaswa kwenda akiwa na maboresho zaidi, and I do believe anafahamu nini ambacho kinapaswa kuweza kufanyika. Kwa hiyo hakuna mastaajabu sana kwa hiki ambacho kimetokea, wala hakuna mchango wa kwanza ambao tunaweza tukazungumza kwamba sasa kwa sababu ameingia tatu bora basi hapa sasa ndio Simba. No, Simba walishampata mwalimu mzuri tangu siku waliomtangaza.
Simba wamepata mwalimu mzuri tangu siku alipomtangaza. Unapata picha gani kuona baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club, timu yetu ya Tanzania ambayo moja ya timu zinazoshiriki klabu bingwa nayo inashiriki, mashabiki wake kuikatia tamaa baada ya hapa kwetu taifa kucheza na ASEC Mimosas? Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba hatujazi tena uwanja, hatuji tena uwanjani kutokana na matokeo yetu kuwa tofauti na vile ambavyo matakwa yetu yanahitaji, kwa sababu sisi ndio mabosi wa wachezaji na sisi tunatoa pesa zetu. Wewe kama mchambuzi wa mpira na michezo kwa ujumla, unapata picha gani kuhusiana na hali ya mashabiki wetu hapa Tanzania, hasa upande wa Simba?
Bahati mbaya sisi hatuna mfumo wa kununua tiketi kwa msimu mzima. Kwa hiyo na pia hata mazingira ya uwanjani sio rafiki sana, kwa maana ya kuendea uwanjani. Mtu anatoka anakutana na foleni barabarani, afike uwanjani mara aambiwe sijui nani, asubiri foleni kubwa ya kuingia uwanjani, anafika uwanjani hakuna burudani nyingine zaidi ya dakika 90. Ni rahisi sana kwa mtu ku give up, timu yake haipate matokeo. Anafika uwanjani bado anakumbana na kadhia na hapati burudani yoyote. Hakuna sehemu ambayo anaweza mle mle uwanjani akawa anatazama mechi huku anaendelea kupiga vitu vyake. Sidhani kama inaweza ikawa ni ajabu au kuweza kuonekana kama wanataka kususia. Ni kweli kwamba mashabiki bora hubaki na timu yao kwa muda wote, lakini hatujafika sehemu ambayo mpira ni maisha. Mpira sisi kwetu ni starehe kama starehe nyingine, lakini si maisha. Mpira ukisha kuwa maisha, maana yake hicho kitu ni compulsory, na kama ni compulsory, kila mtu atakifanya kwa weledi na kwa ukubwa wake. So I do believe bado kuna nafasi ya kuweza kutazama kile ambacho kitakuwa kimejiri, lakini ni kitu cha kawaida tu kwenye mpira wa miguu. Inafika sehemu mashabiki hasa kwenye nchi yetu wakishaona mambo hayaendi vile wanavyotaka, ni rahisi sana kwao kuweza kususa.
Sawa, mpira ni dakika 90.